Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba ni kuhusiana na Simba kutangaza siku ya leo wanakwenda kuitetemesha Afrika na ulimwengu mzima kwa ujumla, kwa sababu Simba siku ya leo imepanga kumtambulisha mchezaji mpya ambaye kwa upande mwingine atakwenda kuvaa jezi ya wekundu wa Msimbazi. Ifahamike hii inakuja, hii ni mara baada ya klabu hiyo kuanza kutambulisha rasmi wachezaji, ambapo katika siku za karibuni Simba tumeweza kushuhudia wameweza kumtambulisha Moses Phiri, winga mshambuliaji na kiungo mshambuliaji hatari kutokea katika nchi ya Zambia. Na siku ya leo Simba wanakwenda kumtambulisha mchezaji mpya ambaye atakwenda kuvaa uzi wa klabu ya soka ya Simba kuelekea msimu mpya wa mwaka 2022 2023. Kwa mujibu wa CEO mtendaji mkuu wa klabu ya soka ya Simba mwanamama Barbara Gonzalez ameweza kuthibitisha kwamba Simba itakwenda kusajili wachezaji wasiopungua 8 kwa ajili ya kufanya maboresho katika squad ya Simba ambayo iliweza kuwa butu ndani ya msimu huu wa mwaka 2021 2022. Ili kurejesha makali yake, basi Simba tunashuhudia imeanza kupunguza wachezaji. Mpaka sasa ni wachezaji watatu wa klabu ya soka ya Simba ambao wameweza kuagwa. Tukienda kumwongelea Bernard Morrison, tukimwongelea mchezaji Pascal Serge Wawa, huku tukimwongelea mchezaji Rally Bwalya ambaye ameweza kuuzwa. Basi Simba ndio maana inafanya maboresho. Sasa kwa upande mwingine, hii ndiyo orodha ya wachezaji saba, mmoja wapo siku ya leo anaweza kutambulishwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Tukienda kuanzia mchezaji wa kwanza ni mzao ambaye tayari ameshakamilisha usajili na kikosi cha Simba. Hapa tukienda kumwongelea George Mpole. George Mpole ni mshambuliaji wa Tanzania ambaye anacheza katika klabu ya soka Geita Gold. Kiwango chake kipo katika hali ya ubora wa juu sana, ndio maana Simba imepelekea kumpa mkataba wa miaka miwili. Kwa hiyo Simba huenda siku ya leo wakamtambulisha George Mpole. Ukiachana George Mpole, mchezaji mwingine ambaye tayari naye ameshakamilisha usajili na kikosi cha wekundu wa Msimbazi ni mchezaji kutokea katika klabu ya soka ya Mbeya Kwanza. Hapa tukienda kumwongelea Habibu Haji Kiombo. Habibu Haji Kiombo ni miongoni mwa wachezaji ambao alisha kucheza soka la kulipwa kunako klabu ya soka ya Mamelodi Sundowns ya Afrika ya Kusini. Mchezaji huyu ni mshambuliaji hatari sana, ana skills anapokuwa uwanjani. Kwa hiyo taarifa zinadai kwamba Singida Star waliweza kumsajili, lakini Simba wakaweza kuingilia dili hilo na wamepindua meza kuwalipa fidia klabu ya soka ya Singida United ya milioni 35, na ndipo walipokamilisha usajili wa Habibu Kiombo. Kwa hiyo Habibu Kiombo huenda pia naye siku ya leo akatambulishwa ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Lakini ukiachana na Habibu Kiombo, mara baada ya Simba kukamilisha usajili wa Moses Phiri, basi hii ndiyo orodha ya wachezaji watano wa kigeni ambao wamekamilisha usajili ndani ya kikosi cha Simba. Kwa hiyo mmoja wapo siku ya leo huenda akatambulishwa kunako mitaa ya Msimbazi. Tukienda kuanzia mchezaji wa kwanza ni Mnigeria, hapa tukienda kumwongelea Victor Akpan. Victor Akpan ni kiungo mwenye mapafu ya mbwa anapokuwa uwanjani, box to box midfielder. Mchezaji huyu taarifa zinadai kwamba Simba wameweza kuwalipa klabu ya soka ya Coastal Union ya Tanga wana Mangush milioni 100 wameweza kuinasa saini ya Victor Akpan, mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa sana anapokuwa uwanjani. Kwa hiyo Simba huenda siku ya leo wakamtambulisha Victor Akpan. Ukiachana Victor Akpan, mchezaji mwingine ambaye amekamilisha usajili na klabu ya soka ya Simba wa kigeni ni Agustine Okra. Agustine Okra ni mchezaji anayecheza soka la kulipwa kunako nchi ya Ghana na anacheza katika klabu ya soka ya Bechem United inayoshiriki ligi kuu ya nchini kule Ghana, lakini katika nchi yake klabu hiyo imeweza kumaliza nafasi ya tatu. Kwa hiyo hatoshiriki michuano mikubwa ya klabu bingwa kwa sababu katika nchi ya Ghana inapeleka wawakilishi wawili tu, na kama timu yake Bechem imemaliza nafasi ya tatu, basi mchezaji huyu akaweza kuomba uongozi kuondoka, na tuweza kumshuhudia mwenyekiti wa bodi ya kurugenzi klabu ya soka ya Simba anaofahamika kwa jina la Salim Abubakar Genda aliweza kusafiri na kuelekea kule Ghana kwa ajili ya kwenda kukamilisha dili hilo. Kwa hiyo huenda Simba siku ya leo wakamtambulisha Agustine Okra. Ukiachana na Agustine Okra, Simba wamekamilisha usajili wa mshambuliaji na mchezaji bora Na mshambuliaji na mfungaji bora katika ligi kuu ya nchini Uganda. Hapa tukienda kumuongelea mchezaji Sesa Manzoki. Sesa Manzoki ni mshambuliaji hatari sana kutokea katika nchi ya Afrika ya Kati na amekamilisha usajili na Wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo Simba huenda siku ya leo wakamtambulisha. Bila kumsahau, Simba wameweza kukamilisha usajili wa Harrison Mwendwa. Harrison Mwendwa ni miongoni mwa wachezaji hatari sana kunako nchi ya Kenya, ambapo kwa upande mwingine msimu huu Harrison Mwendwa alikuwa akiitumikia klabu ya soka ya alikuwa ni winga mshambuliaji huyu ambapo alikuwa akitumikia klabu ya Kabwe Warriors iliyopo nchini Zambia na amemaliza mkataba na Simba imeweza kumnasa Harrison Mwenda. Kwa hiyo kwa upande mwingine Harrison Mwenda ni mali ya Simba na muda wote watamtambulisha. Kwa hiyo huenda Harrison Mwenda ndiyo atakayotambulishwa siku ya leo. Lakini bila kusahau Simba imekamilisha usajili wa beki kitasa kutokea katika nchi ya Burundi. Hapa tukienda kumwongelea Fredrick Nsabiyumva. Fredrick Nsabiyumva ni miongoni mwa mabeki ambao wanafanya vizuri kunako klabu ya soka ya Chippa United ya kule nchini Afrika Kusini na ni miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya poa sana. Kwa hiyo taarifa zinadai kwamba huenda Simba pia wakamtambulisha beki huyu Fredrick Nsabiyumva. E bwana, hiyo ndiyo orodha ya wachezaji ambao Simba wamekamilisha usajili. Kwa hiyo siku ya leo mmojawapo atakwenda kutambulishwa katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Na habari njema ni kwamba Simba tayari imeshampata kocha, na kwa mujibu wa Ahmed Ally walisema watamtambulisha kabla ya mechi zao mbili za mwisho kumalizika. Simba wamebakiza mechi siku ya Jumanne na siku ya Jumatano. Kwa hiyo ndani ya wiki hii vile vile huenda Simba wakamtambulisha kocha mpya. Nenda eneo la comment ka comment kuhusiana na wachezaji hawa. Je, ni mchezaji upi au wa kwanza kutambulishwa katika squad ya Simba? Nenda eneo la comment ka comment. Asante, bye bye.